Kipaji changu mimi halisi kwa ninavyoona na kipaji cha kudance. Lakini dada yangu alikuwepo na yeye alikuwepo ni huko Wanene Entertainment. So walikuwa wanatafuta mtoto wa kuact hiyo movie. Dada yangu akasema mimi na mdogo wangu, so akanipeleka nikafanya photoshoot, afu baadaye ndo tukaanza kunini ku act film. Then wakaona mimi naweza kufanya, haikuwa rahisi sana, haikuwa ngumu sana. So ilikuwa hivyo. Kwa changamoto niliyokuwa naiona kwenye filamu hiyo, changamoto ya kwanza, mnarudia vitu mara 20. Yaani una act bado umekosea, action nyingine, act umekosea, action nyingine. Sasa mpaka yani unahisi kizunguzungu. Unahisi yani hapo una njaa inakuuma nakwambia. Sema tu ndio hivyo. Nataka kuendeleza Tanzania, so natakiwa ufanye hivyo. Sini ziko mbili nilikuwa naziona ngumu. Sini ya kwanza ni ile sini ambayo nimetoka shule, full tank akaja kunitoa kwenye gari pale nilipokuwa napiga kelele.
Rehema, kumbuka mama Boko.
Na sini ya pili pale ambapo ni karibu na mwishoni mwishoni, lakini hadi full tank akafanya sijui hivi, nipo nyuma. Sa before pale alipokuwa ananibeba, yani hivi hamkusikia kama sauti, yani ilikuwa imenikauka hapo. Mtoto aki act movie, movie inakuwa nzuri. Si unaona kama hivyo, afu ukiwa kama hivyo action action nyingi hivyo, alafu kupanda sehemu kama ile, jamani, watu wengi wanakuwa wanakuangalia, yani you feel like upo juu sana. Alafu watoto wengi wakiwa wanatafuta hiyo chance, kuipata, huo umehangaika kama mimi nilivyohangaika. Ni kazi ngumu, lakini kuna baadhi watu wanakuwa wanakusaidia kama hivyo. Na ndoto ya watoto, kama una ndoto hiyo kuwa kama mimi, nafasi zipo, unaweza ukampigia simu labda ukamwambia na mimi naomba ku act movie, hawezi kukatalia kwa sababu anajua ni kipaji chako. Ndio hivyo hivyo.